Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku ya leo mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz, mwanamama Zari the Boss Lady, alikuwa na mahojiano ya moja kati ya kipindi huko South Africa, lakini pia alizungumzia mambo mengi sana kuhusiana na watoto wake wakubwa, wale watatu ambao amezaa na marehemu mume wake Ivan, lakini pia kuhusiana na biashara zake kubwa sana huko nchini South Africa. Na kama ambavyo tunafahamu Zari the Boss Lady, mpaka kuitwa hilo jina la the Boss Lady, basi tunamaanisha ana uwezo mkubwa sana wa kifedha. Zari anamiliki chuo huko South Africa ambacho aliachiwa na mume wake, marehemu mume wake Ivan, lakini pia ana shule ya sekondari ambayo pia aliachiwa na mali zingine nyingi ikiwemo hiyo nyumba ambayo anaishi, lakini pia magari na vitu vingi sana ambavyo aliachiwa na marehemu Ivan mume wake. Basi unaweza kuona mwanamama Zari the Boss Lady mali nyingi sana ambazo anazo, basi ni kutokana na marehemu mume wake Ivan. Bana alimwachia pazuri. Ukiangalia amemzalia watoto watatu na hiyo ndiyo faida ambayo ameweza kuipata. Mali zote za mume wake zilikuwa chini yake na mpaka sasa hivi zipo chini yake. Lakini pia kitu kikubwa ambacho walizungumza katika hicho kipindi bana ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Sasa mwanamama Zari aliombwa azungumzie kwa ufupi ni kitu gani ambacho kilitokea kati yake na Diamond kipindi ambacho wanaishi pamoja, na ni kwa nini alishindwa kabisa kumsamehe Diamond. Na huku ukiangalia msanii Diamond alikuwa ni msanii ambaye anahudhuria sana South Africa kwa ajili tu ya kutaka kupatana na mzazi mwenzake ambaye ni mwanamama Zari the Boss Lady. Lakini pia ukiangalia familia nzima ya msanii Diamond inampenda sana mwanamama Zari the Boss Lady, na ndio maana baada tu ya Diamond kuharibu kwa Zari na Zari kuamua kurudi South Africa na kuamua kumpotezea kabisa msanii Diamond, basi familia nzima ilitamani sana msanii Diamond arudiane na mwanamama Zari the Boss Lady, kwa sababu ukiangalia Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye aliamua kutulia na msanii Diamond na ni mwanamke ambaye anajiweza, tunaweza kusema alimbusti sana msanii Diamond kwa kiasi kikubwa sana kipindi hicho ambacho msanii Diamond na yeye alikuwa anatoka kimziki. Sasa Zari the Boss Lady kwanza kabisa alidai kwamba yeye ni mwanamke ambaye alifanikiwa kumteka au kuteka moyo wa msanii Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa, lakini pia ukiangalia yeye ni mwanamke ambaye aliweza kuuteka moyo wa mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote. Bana Mama Dangote anampenda sana mwanamama Zari the Boss Lady, na ndio maana unaambiwa Mama Dangote aliwahi kutumia nafasi yake kama mama mkwe kwa ajili tu ya kumshawishi mwanamama Zari the Boss Lady arudi kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa Zari anakuambia baada tu ya kumwacha msanii Diamond, bana Diamond alihangaika sana kwa ajili tu ya kumshawishi warudiane, lakini yeye aligoma moja kwa moja kwa sababu anafahamu ni nini ambacho anakifanya, lakini pia alishindwa kabisa kumvumilia msanii Diamond kwa sababu alichepuka nje mpaka kufikia hatua ya kuzaa nje ya mahusiano yao. Bana ni kitu ambacho kilimuumiza zaidi. Tunakumbuka kipindi ambacho Zari alikuwa na Diamond, bana Diamond Platnumz alianzisha mahusiano ya siri na mwanamama Hamisa Mobetto na kufanikiwa kumpatia ujauzito, lakini mpaka leo hii msanii Diamond anakana waziwazi kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto sio mtoto wake, na sisi bado hatujafahamu ukweli uko wapi, Diamond au Hamisa, ni nani ambaye anasema ukweli. Sasa Zari anakuambia pia Mama Dangote alifikia hatua anakuja kumpigia magoti South Africa, kitu ambacho alikishangaa sana kwamba hawa watu ni kitu gani ambacho wamekiona kwangu, kwa nini wananilazimisha nirudiane na mtoto wao. Familia nzima yani alikuwa akipigiwa simu na kina Esma, anapigiwa simu na kina Ricardo Momo kwamba mrudie ndugu yetu, kwamba msanii Diamond huenda aliteleza tu kumsaliti mwanamama Zari the Boss Lady, lakini na yeye pia alikuwa anampenda sana Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari anakuambia mpaka leo hii msanii Diamond anajutia sana kumwacha au kuachana na Zari the Boss Lady, kwa sababu alikuwa ni mwanamke wa malengo yake na ni mwanamke ambaye anajitafuta, anajituma, na ni mwanamke ambaye alikuwa hategemei pesa zake, yani anajiweza kiujumla, na ndio maana anakuambia yeye kwa msanii Diamond basi ameshamsahau siku nyingi, lakini Diamond basi alitamani sana kupata nafasi ya pili, lakini hakumpatia hiyo nafasi kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye ana misimamo mikubwa, na ukiangalia ana watoto wakubwa sana Zari the Boss Lady, hivyo basi anatamani sana awe na mwanaume ambaye anajiheshimu na kujitambua na wala sio mwanaume ambaye hawezi kabisa kufunga zipu yake ya suruali. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.